Kiukweli mke wangu bosi, mimi ni
Mama nini? Mbona unamzuia asiseme? Mbona unamfanyia hivyo macho?
Okay.
Ongea.
Wacha amfanyie.
Bosi, naomba unisamehe kwa sababu mimi ni kijana ambaye sina haki kwa watu wa mbele ya pesa. Unajua watu ambao wenye pesa kama nyinyi.
Kaka, malizia tu, hamna shida, sitakuelewa.
Mzee, naomba unisamehe kwanza.
Wewe tuambie tu kwanza kama ni kweli au si kweli. Ulikuwa na mahusiano na huyo mama?
Ndiyo kweli, kwa sababu alinitishia, aliniambia nikikataa ataniachisha kazi.
Atakuachisha kazi.
Ndiyo.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Na kwa nini unauliza utumbo namna hiyo?
Mume wangu, kwani ukakosa kazi za kufanya?
Kwa nini usinijibu ninachokuuliza?
Kakosa kazi nani? Mimi nimekosa kazi?
Yaani wewe kaka umekosa kazi.
Kwa nini usijibu ninachokuuliza?
Ngoja kwa mzee Masawe, no.
Kwa nini usijibu ninachokuuliza?
No, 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 no.
Subiri, subiri. Anaonekana huyo anajua.
No.
Anajua. Anajua, na ndio maana anaficha ficha.
Kazi ngoja nimjibu. Kazi yangu mimi ndio hii. Au unataka unipe kazi?
Na kwa nini usiende kijijini kwenda kusaidia wazazi wako mpaka unakuja unakaa hapa unaanza kuniita mume wangu, unakuja unanihoji maswala ambayo siyaelewi.
Sasa niende wapi?
Nenda kijijini ukalime, hii sio kazi, kwa sababu hii ni kazi ya uchonganishi. Kwa mfano nimekukalisha na mume wangu hapa.
Jibu swali bwana, uchonganishi nini?
Sasa nimechonganisha nini?
Uchonganishi nini?
Kwa nini uniite hapa afu muite na mume wangu?
Yaani nyinyi mlivyo, mkishaambiwa tu ukweli au mambo yakiwekwa ukweli, hampendi mtu, mnamuita mchonganishi au mbaya. Ndio mimi, kwa hiyo nimeshazoea kuitwa mbaya.
Hivi mke wangu
Sipendi kwa sababu nachukua uongo na ufanya uwe ukweli.
Wewe
Anachukua ukweli, yani ukweli na uweka uwe ukweli, uongo uongo.
uone kama maisha yako ni mafupi sana katika hii kazi.
Wewe ni Mungu? Wewe sio Mungu.
thibitisha cha ukweli sasa.
Wewe sio Mungu. Mungu ndo anayejua hatima ya maisha yangu. Kwani hamna ambao wamezaliwa tu na wamekufa? Wale wana makosa gani?
Uache umbea kaka, na uache unakono.
Sio mbea mama, wewe ni mtu mzima mama.
Kwa nini unamwambia mbea?
Wewe mtu mzima mama.
Sema kosa lako ni nini?
Hivi vitu viendane na umri mama yangu.
Sema kosa mume wangu.
Kwa nini umewafukuza walipokuja nyumbani?
Ananiambia niende nyumbani nikawasaidia wazazi. Wewe unajuaje kama niko tu kijijini?
Kwani hapa Dar es Salaam kwenu? Si umekuja tu kwa ajili ya umbea.
Kwetu hapa. Wewe umejuaje mimi kwetu kijijini mpaka unaniambia kawasaidia wazee wako kijijini?
Ndio, kwa sababu kila anayekuja Dar es Salaam hapa kaja kwa ajili ya kutafuta. Na wewe upo
Wewe hapa hamna ambao wamezaliwa hapa padamu.
Ndugu yangu, maongezi yasiwe mengi sana.
wachache sana.
Yasiwe mengi sana. Naomba uniambie. Naomba uniambie.
Mwambie tu tulimhoji nini? Akikwambia niite mbwa.
Walichokuhoji mpaka ukaamua kuwafukuza na sasa umepata nafasi ya kuwaambia wambea ni nini?
Mume wangu, sipaswi kurudia maneno. Naomba unielewe ninachokiongea. Niliwafukuza kwa sababu tu ya kuhojiwa na kuchukuliwa picha, yani kunichukua kwenye kamera bila ridhaa yangu. Ndio hicho kilichofanya mimi niwafukuze.
Kumbe wewe mjanja mjanja eh? Kumbe wewe mjanja mjanja eh? Mke wangu umesahau nilikokutoa. Mke wangu umesahau maisha yenu eh? Mke wangu umesahau kuwa nimeweza kutembea kwa miguu, nimeuza gari langu lile la kwanza kwa ajili ya kumtibu mama yako, kumtibu tu mama yako. Nilitaka kuwa maskini kwa ajili ya ukoo wako. Umesahau eh? Umesahau. Unanitenda. Unanitenda mimi wewe. Wewe. Mimi hebu subiri, subiri.
Usifanye hivyo mzee Masawe, samahani, nakuomba mzee wangu.
Subiri ndugu yangu, subiri. Subiri.
Tafadhali mzee wangu.
Subiri, inaumiza hii.
Tafadhali sogea hivi kwanza mzee wangu, nakuomba.
Hii inaumiza sana, subiri. Haiwezekani. Yaani haiwezekani.
Sawa, anakimbilia kulia nini?
Mume wangu, umeniita hapa kwa ajili ya kuja kunifedhesha.
Una dhiki gani nauliza?
Haya si masuala ya kwenda kuzungumza nyumbani. Kama kuna tatizo nimekukosea.
Uliwahi kuniambia hata siku moja?
Si unataka tuzungumzie nyumbani? Uliwahi kuniambia hata siku moja?
Sasa mimi nitakwambia nini wakati sijui kosa langu?
Kwani kwa sasa kwani wewe unajua kosa mpaka useme tukazungumzie nyumbani?
Ujue
Sijui kosa langu kwa sababu mimi najua mke na mume wanapokuwa kidogo hawajaenda sawa, lazima waende wakazungumzie nyumbani.
ulinikosea nini?
Sasa kwa nini umeniita hapa?
Ah, kwa nini nimekuita hapa?
Ndo nataka nijue.
Kwa nini nimekuita hapa?
Ndio.
Huyu ndio kasababisha nikuite hapa.
Tulishamuhoji huyu tayari anajua kila kitu anajua. Tulikuulizaje ulipofika nyumbani kwenu mama?
Mimi uliniambia kwamba una mazungumzo na mimi, nikawakaribisha, nikawapa viti mkakaa.
Basi.
Ndicho ulichokifanya.
Sasa kama ilikuwa ni hivyo tu kwa nini utufukuze?
Ni baada ya kunichukua kamera bila ridhaa yangu.
Wewe una mahusiano gani na mume wake dada hapa ambaye anaitwa Frank ambaye ndio mfanyakazi wako?
Yaani mahusiano na huyo au huyo Frank.
Wewe hapo na Frank.
Wewe ni yupi sasa kati ya hawa wawili ambao una mahusiano naye? Kati.
Mimi sina mahusiano na Frank, ila najua ni mfanyakazi wetu mume wangu, na wewe ndo mwajiri wake.
Unaongea ukweli?
Kweli kabisa mume wangu.
Unaongea ukweli?
Serious.
Yaani mpaka hivi ninavyoongea na wewe ni kuwa hali ya Frank imekuwa mbaya sana. Nimempa kichapo cha kutosha na amenieleza yote. Wewe unasemaje?
Sina mahusiano naye mume wangu.
Huna?
Zaidi ya yeye kuwa ni mfanyakazi wetu.
Huna?
Sina kabisa.
Nikituma watu wakamlete Frank, hali yake imekuwa mbaya sana. Nikituma watu wakambebe wamlete hapa, na akasema ni kweli kama alivyonieleza, utaniambiaje?
Kwa mume wangu,
Hivi ni kwa nini wewe utosheki? Ni kwa nini huna subira?
Message zao ndo zile nilizokusomea.
Kwa hiyo zile message ambazo mlikuwa mnatumiana zilikuwa zinahusu nini? Ndio biashara.
meseji? Meseji gani unazozungumzia wewe?
Usinikunjie mdomo, pumbavu wewe. Usinikunjie mdomo.
Mume wangu sawa.
Usinikunjie mdomo.
Usifanye hivyo mzee Masawe.
Wanikunjia mdomo mimi wewe?
Mafeministi wataifunga mama.
Mambo hayo mimi sipendi kabisa.
Nakuomba mzee wangu usifanye hivyo mzee Masawe. Mama sogea kule. Mzee Masawe sogea kule.
Unanikunjia mdomo mimi wewe?
Sasa mama, ni kweli una mahusiano na Frank?
Hapana, sina mahusiano na Frank.
Wala chochote.
Hapana, zaidi ya kuwa mfanyakazi wetu tu.
Lakini nimeona message zako na chat na Frank za mapenzi. Sio mimi tu, hata mume wako ameziona, hata huyu dada hapa ameziona. Sasa bora tu tuambie ukweli.
Hapana. Hizo meseji zitakuwa labda mtu alikuwa anatuma kakosea.
Kwa sababu una kwako kwa ulitufukuza kama
Kakosea labda mume wake, zikaenda zikaja kwa huyu dada.
kwa nini ulitufukuza?
Ni kwa sababu ya kunichukua na kamera ndio maana niliwafukuza. Naomba uwe unanielewa basi, kwa sababu kamera huwa na maridhiano, mtu aridhike ndo achukuliwe. Sasa mimi sijaridhika, mmeivamia vup kama wavamizi hapo hapo na mikamera. Kwa hiyo ikawa nikaona kitu kwangu ni changamoto. Leo nachukuliwa kwenye kamera, mume wangu akija akijua kwamba au akiona kwamba nimechukuliwa kwenye kamera, na ndio maana niliwafukuza.
Umlete Frank mzee au?
Kwani mume wangu, kwani wewe siku hizi umejifundisha roho ya ukatili ambayo wewe unaosema kwamba Frank sijui umemfanya vibaya sana, akija hapa hali yake ni mbaya.
Aletwe Frenki.
Kwa hiyo mume wangu saizi na wewe
Aletwe Frenki. Jibu swali.
Frank aletwe ndio.
Ndio asali yake kwenye message. Si ndio asali yako? Asali yako na yeye asali yake, si ndio? Aletwe au sio? Si ndio?
Mume wangu mimi nina uhakika 100% aletwe huyo Frank.
Ngojea mzee, ngojea, cool temper. Wamlete Frank huyo. Njoo, njoo, njoo.
Kama kweli.
Mzee, sogea kwa hapa. Mama, kaa. Kaa, kaa. Dada, Dada wewe unazungumzia. Huyu mama kula tukupata nafasi ya kuongea naye vizuri sana kwa sababu alikuwa very harsh. Naomba umuelezee changamoto zilizopo kati ya wewe na Frank ili mradi azijue.
Mama, umeona mume wangu ambaye una mahusiano naye ambaye ndo Frank? Baada ya kuwa na wewe tu katika mahusiano yako, akatelekeza na familia yake. Naishi maisha ya shida. Mwanangu alikuwa anasoma, leo amesimamishwa shule kwa ajili yako. Mama, tafadhali sana, nipo chini ya miguu yako. Naomba uniachie mume wangu. Napitia changamoto ngumu. Mume wangu nimetoka naye mbali. Nimefanya biashara mimi ya kudhalilika barabarani, nauza matunda kwa ajili ni kumstiri mume wangu na familia yangu. Lakini leo hii ulivyomuona tu umempapatikia. Tafadhali mama, naomba niachie Frank wangu, mamangu, nakuomba. Baki na pesa zako, Frank wangu niachie. Wewe mume wako unaye. Kwa nini uliziki mama wewe? Naomba uniachie tu mume wangu mimi. Naomba uniachie mume wangu. Narudia tena, naomba niachie mume wangu. Kwa kifupi niachie maisha yangu mimi na mume wangu.
Mama, usimwangalie hivyo, sio fadhila. Umekosea mama yangu, kubali tu makosa.
Siwezi kukubali makosa kwa sababu niliomba siku zile anionyeshe uthibitisho wa hizo message anazozisema yeye, mimi alikataa kunionyesha na alikataa katu katu.
Nimeziona mimi. Uniamini?
Ngoja Meja Senga, naomba simu. Ngoja, ngoja mzee, naomba simu.
Uniamini? Tunapoteza muda bwana.
Toa na Face ID kwenye message.
Kama nikamchezo wako umekacheza mume wangu, nitakuamini vipi?
Mimi nina kisa na wewe.
Sawa, cheze kama mchezo kwa ajili gani?
Yaani kuna shida gani mpaka nikuchezeshe mchezo?
Sijajua.
Hujajua. Anakupa hela wewe za kazi nani? Aliyekupa fedha wewe dukani ukusanye upeleke benki na vitu vingine ni nani? Za nani hizo message? Za nani hizo? Namba ya nani? Sika mchezo. Boss Love, eh?
Mume wangu.
Mume wako mwenye message hizi au mimi ninayeongea?
Mume wangu wewe. Mume wangu wewe.
Sio huyu mwenye message.
Sina mume kwenye message. Mume wangu wewe. Ninakuita zaidi ya mara tatu.
Jina gani kaandika huyo?
Sijajua hapo kaandikaje.
Boss Love ni nani?
Sijajua mimi, kwani mkeo unaitwa Boss Love?
Namba za nani hizo?
Watu siku hizi wanakopi na kupesti.
Wanakopi na kupesti. Kwa hiyo kakopi.
Inawezekana.
Ana chuki na wewe?
Inawezekana maana mtu mwingine akishajiliwa anaona ndo kapata, anatengeneza mambo yake ili ionekane yeye amiliki wapo.
Sawa sawa. Kwa hiyo ana chuki huyu na wewe au mimi ndo nina chuki na wewe?
Yeye anaweza kuwa na chuki na wewe, ndio maana akaamua kutengeneza.
Si uliniambia mimi inawezekana nimetengeneza, mbona unamwambia huyu sasa?
Wewe baada ya kumuona tayari huyu kaingia kwenye mfumo na wewe umetengeneza.
Sikiliza wewe. Sikiliza wewe. Umenioa nimekuoa. Wewe umenioa au nimekuoa?
Umenioa mume wangu.
Eh?
Umenioa.
Umenioa nimekuoa.
Umenioa.
Ah, niambie ukweli.
Hapana.
Niambie ukweli kuhusu hiki.
Yaani kuhusu hiyo message mimi sielewi mume.
Uelewe?
Sielewi.
Ngoja mzee, usipige mzee.
Hakuna, uelewe, uelewe. Ah, niache, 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 niache.
Ngoja mzee. Mzee, ngoja. Ngoja mzee, ngoja. Atasema. Mbona amesema anasema? Si amesema anasema. Kaa vizuri mama utuambie. Kaa vizuri. Amesema anasema. Hivi hapa.
Sikiliza nikwambie. Ongea ukweli. Kama umeteleza, nijue umeteleza nikusamehe. Kuliko kuendelea kunifunga funga.
Amesema anasema mbona? Na mchozi unamtoka manake uchungu. Mama tuambie ni kweli?
Mimi sielewi kitu. Sijui chochote kuhusu message hizo.
Uelewi eh?
Na machozi unamwaga mama.
Naumia sana. Yaani kitendo mume wangu anakuja ananizalilisha hapa. Na sielewi chochote nilichokifanya.
Mnafiki mkubwa wewe. Yaani badala ya kulia mimi unalia wewe, mpumbavu wewe. Badala ya mimi kulia unalia wewe.
Kaka, angojea. Kaka, naamini yule jamaa pale ndani ameongea na wewe vizuri sana tangu umeingia, si ndio?
Eh?
Kumwaga mchozi.
Ngoja mzee. Naamini yule jamaa ambaye ulikuwa naye pale ndani amezungumza na wewe vizuri sana, si ndio?
Kiasi chake.
Na umemuelewa kiasi, maana yule ni mtaalamu pia wa saikolojia. Eh? Umemuelewa hujamuelewa?
Je, sina hata namna ya kuongea kwa sababu
Sasa ndio uongee kaka, muda sisi unatuacha hapa, afu usiku unazidi kuwa mkubwa. Umemuelewa hujamuelewa?
okay, sawa. Mimi naomba niongee kitu kimoja. Nataka nitangulize kitu kinachoitwa samahani kwa mara ya kwanza, samahani kwa mara ya pili, samahani kwa mara ya tatu. Bosi wangu naomba unisamehe, mke wangu naomba unisamehe, nyote pia naomba mnisamehe. Nazungumza haya kwa sababu
Mbona unamfinyia macho mama? Usifanye hivyo. Zungumza kaka.
napitia maisha magumu sana. Unajua kiukweli mke wangu, bosi, mimi ni
Mama nini? Mbona unamzuia asiseme? Mbona unamfanyia hivyo macho?
Okay.
Ongea kaka.
Wacha amfanyie.
bosi, naomba unisamehe kwa sababu mimi ni kijana ambaye sina haki kwa watu wa mbele ya pesa. Unajua watu ambao wenye pesa kama nyinyi,
Kaka, malizia tu, hamna shida, sitakuelewa.
mzee, naomba unisamehe kwanza.
Wewe tuambie tu kwanza kama ni kweli au si kweli. Ulikuwa na mahusiano na huyo mama?
Ndiyo kweli, kwa sababu alinitishia, aliniambia nikikataa ataniachisha kazi.
Atakuachisha kazi.
Ndiyo sasa na mimi kwa sababu maisha yangu yalipotoka magumu kama alivyozungumza mke wangu, na mimi nikahofu hilo kwamba nitafukuzwa kazi, nitaenda wapi tena, nitapata wapi kazi? Napo nilihangaika muda mrefu na mke wangu, kwa hiyo inabidi tumkubali, na aliniahidi kwamba atanilinda kwa jambo lolote lile, lakini ndo mzee, naomba unisamehe,
Unajua mpumbavu sana wewe.
nisingeweza kufanya chochote bosi, ningefanya nini? Na mimi maisha yangu nayajua
Kwani amekuajiri huyu, nimekuajiri mimi.
bosi. Mimi niliogopa kwa sababu nilijua mkeo akiongea.
Kwa nini sasa baada ya hapo ukaanza kuitelekeza familia yako na kumdharau mke wako ikiwemo kumpiga?
Hapana, haikuwa hivyo, ila tu isipokuwa iliingia katika kitu ambacho sintofahamu, kwa sababu maadamu alisema kama inawezekana niwe msela ili aje nafasi. Kwa hiyo
Yaani uachane nayo.
hapa katikati nikapitia wakati mgumu, kipindi mzee hayupo, hata mshahara baadhi ya miezi sijapewa, ikawa posho nakosa. Kwa ndo hivyo, ndio maana nikasema mke wangu hajui mimi napitia maumivu kiasi gani, hajui mimi napitia magumu kiasi gani. Unajua.
Kwa gharama ya shilingi 20,000 ni kukaribisha wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana.
20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp.